Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali na hii ni Uhondo Michezoni Updates. Kupitia mitandao ya kijamii siku ya jana kumekuwa kuna taarifa mbalimbali zikimuhusu kocha Juma Mgunda. Kocha huyo kwa sasa akihudumu kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba wako nchini Malawi wakijiandaa na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullet. Kufuatia uchaguzi huo wa Juma Mgunda kuwa kocha wa kipindi hiki cha mpito kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, mtandaoni ilianza kuzuka maneno. Miongoni mwa hayo ni juu ya uhalali wake wa kuwa na cheti cha CAF daraja A. Wekundu wa Msimbazi Simba katika taarifa yao waliweza kuainisha kwamba kocha huyo ana vigezo na ana cheti cha hilo daraja. Sasa kufuatia hayo, leo TFF wameweza kuweka chapisho katika ukurasa wa Instagram ambapo wamewataja makocha kadha wa kadha ambao tayari wana sifa hizo za kuwa na CAF A, na kuna wengine ambao wao wana equivalent kwa maana ya leseni zinazofanana na CAF A. Kati ya hao Juma Mgunda jina lake liko namba 6. Kwa maana ya kutoa taarifa hii ili kuweza kuweka mbali ule uvumi ambao ulikuwa unasambaa kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kupitia hayo yote ambayo yamejiri, Haji Sunday Manara ni miongoni mwa watu ambao walisema kupitia machapisho ya Instagram kwamba Bwana Juma Mgunda licha ya kuwa hakumtaja moja kwa moja ni miongoni mwa watu ambao hawana vyeti. Sasa kufuatia hayo, leo ameweza kuweka chapisho pia katika ukurasa wake wa Instagram akionyesha kuijibu barua iliyotolewa na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema, kuna mengine mimi najiandikia tu kufurahisha baraza. Sasa kila kitu mtakuwa mnajibu tu. Hii ni kufuatia kile alichokiandika jana juu ya kutokuwa na cheti kwa kocha Juma Mgunda. Akaendelea kwa kusema matokeo yake hadi marehemu Sylvester Marsh mmemuorodhesha kwa haraka ya kujibu. Maisha ya Instagram ni kuchetuana akili tu. Na kumbuka msimu uliopita ilitokea issue very controversial mitandaoni kuhusu Yanga. Hersi akaniambia itabidi tutolee ufafanuzi. Nikamwambia tutalikuza bila sababu, dawa ni kulipotezea, litajifia lenyewe. Sasa hao makocha walioambiwa wana hizo leseni, wengine wanasema hawajapewa vyeti vyao. Yeye mkapataje? Au ndiyo yale yale? Taasisi haipaswi kujibu kila mjadala wa mitandaoni. Chukueni elimu hiyo, mkijibu mtatupa nafasi ya kuhoji mengine. Swali, kakipataje wakati wengine hawajapewa? Sawa, kasoma cheti kapewa lini? Na kwa nini yeye apewe usiku usiku? Hiyo ilikuwa ni hoja ya Haji Sunday Manara akihitimisha kwa maswali hayo ambayo ameweza kuyauliza. Kubwa zaidi kwa TFF kulikuwa kuna nafasi mbili, kujibu ama kutokujibu. Yote haya ambayo wameyafanya wamekuwa katika njia sawa. Ukifuatia mjadala huu ulikuwa ni mkubwa zaidi, na hata jana iko moja ya taarifa ambayo ilichapishwa na Mwananchi Digital kupitia ukurasa wao wa Instagram wakisema kocha wa Simba Queen Nkoma anaenda kukaa kwenye bench, wakati huu Juma Mgunda hatakuwa sehemu ya benchi hilo. Lakini taarifa hii imekuja kuleta jibu jingine kabisa juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Hii ilikuwa ni Uhondo Michezoni Update. Ulikuwa nami Omar Hassan mzee wa Dimbani, na mwandaji wa taarifa hii ni Editor Chiwaligo.